Naongea na Wilson kutoka Mbezi Kimara.
Wilson.
Ndiyo,
Wilson nani?
Wilson Boniface.
Uko Mbezi ya Kimara.
Yes, ndiko Mbezi Kimara.
Na hii hapa ndiyo namba yako.
Ndiyo,
Okay. Ndiyo bwana Wilson. Karibu sana. Una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 27.
27. Karibu nikusikilize sasa.
Okay, mimi nabii bana, nilibahatika kupata kazi ya kuendesha bodaboda nikamaliza,
Mm. Mhm.
lakini baada ya kumaliza ile kazi, nilipoanza kufanya biashara,
Mhm.
nilifanya biashara na mtu, baadaye ile biashara ikafa.
Mhm.
Baadaye tena nikafanya biashara na mtu mwingine, biashara tena ile ikafa, kwa sababu nilitoa milioni 1.4, yani hela ilipotea tu. Akaniambia hela au mzigo, yani biashara iko naifanya, alizulumiwa mzigo mpaka biashara ikafa, ilibidi tu nitulie hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Alizulumiwa mzigo gani?
Ilikuwa ni biashara hii ya kuuza machupa haya chupa, yani biashara ya kuuza chuma chuma hizi au chuma chakavu.
Mhm.
Sasa kuna mzigo ambao aliondoka nao akasema kwamba alikamatwa akawa amedhulumiwa kutokana na madalali ambao walimwelekeza kwenda kiwandani.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya hapo nikawa nimekata tamaa. Sasa kila nikipata hela labda kuanzia milioni, nikisema nianze kusema nifanye chochote, nashangaa natumia hela, hela yote inaisha ghafla.
Mhm.
Kama nikibaki inabidi nikabakia na 200,000 au 300,000.
Mhm.
Sasa nashindwa kufanya mambo mengine, najikuta niko pale pale.
Mhm.
Sasa nakaa najiuliza maswali, mbona mambo yangu hayaendi? Kila ninachokifanya hakiendi. Najaribu kupambana nipate pesa labda itakayonisaidia hata kununua pikipiki nyingine, najikuta tena narudi nyuma pale pale,
Mhm.
nashindwa kusonga mbele katika maisha nilionayo sasa. Yani najikuta narudi nyuma. Wenzangu yani tuliomaliza mkataba wa pikipiki wameshanunua angalau hata kiwanja, kujenga nyumba, lakini mimi bado niko pale pale.
Mhm. Mhm.
Kwani nimefikiria sana, najaribu kuwaza, lakini nashindwa nifanye nini mpaka sasa hivi nilipo.
Mhm. Okay, asante.
Ndio,
Ya, ndugu yangu, tatizo lako wewe wala sio kubwa sana, ila ni kubwa kwa sababu limekunyima furaha na limekufanya umefikia hapo ulipo.
yes, ni kweli kabisa.
Yaani wewe ukishika kwenye koromeo lako,
Ndio,
kwenye koromeo, lakini kwa hapa juu
yes, hapa chini, ndio,
hapa hivi, sawa eh?
ndio.
Una mtu hapo?
Sema niko mwenyewe, sema mtu amelala hapa, ametoka mkesha.
Mm.
Ndio,
Okay, sasa una kitu ambacho kipo hapa hivi
ndio,
na kingine kipo hapa chini, hapa tayari inapoishi hapa. Kama una kioo ungeweza kuangalia hivi vitu ambavyo vimebandikwa kwenye mwili wako hapa,
ndio, ndio.
hata ukipewa milioni 10 itaisha.
I see.
Lakini pia angalia kwenye mguu wako wa kulia, utakuta pia na wewe una alama ya V.
Okay.
Angalia mguu wako wa kulia.
Ninapokanyagia.
Hapo chini ya uvungu. Chini ya uvungu kuna sehemu ambayo huwa kama imepinda hivi, kama imeinuka hivi.
Okay, ndio nimeiona.
Umeiona eh?
Eh,
Wewe hela kwako zinapita kama maji yanavyopita mtoni, hayasimami mtoni, yanakwenda baharini au yanakwenda ziwani.
ndio nabii.
Yaani mpaka utakapokuwa umefunguliwa juu ya hilo. Maana yake wewe ni kwamba ni mtu ambaye unatumika, unachokikusanya wewe kinachukuliwa na majini, kinapelekwa kwa watu wengine.
Okay.
Lakini pia jiangalie kwenye mkono wako wa kushoto, utaona mkono wako wa kushoto hapa hivi umechanjwa. Kwenye mkono wako wa kushoto
Sehemu gani?
hapa.
Kwenye
Unanitazama vizuri kwenye TV?
nakutazama, lakini naona kama kuna sehemu nyingine tofauti na kwangu unayoongea nayo.
Angalia hapa. Angalia kwenye mkono kwa hapa juu.
Kwenye sehemu ambayo unakunja ngumi kwa juu hapa hivi.
Ah, sawa.
Umeziona? Ya, sasa hilo maana yake ni kwamba ndugu yangu, mkono wako wewe ni ukikamata pesa zinapita zinakwenda kwa watu wengine. Ya, na aliyekufanyia hiki kitu ni mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi, tena ulikuwa unapenda kumpa bodaboda yako sana.
Okay, sawa sawa. Ah,
Kama deiwaka.
sawa sawa sawa.
Lakini sasa usiwe na hasira juu yake, wala usimwambie wewe, njoo umwambie Yesu.
Sawa kiongozi.
Ya, kwa hiyo jitahidi ufike kanisani, utafunguliwa na utaona neema kubwa sana. Kwanza una mpango wa kuanzisha duka, na hilo duka ukilianzisha litafanikiwa.
Ni kweli kabisa, nilikuwa na mpango huo wa kuanzisha duka la kuuza nguo.
Sio kwamba ulikuwa na mpango, una mpango wa kuanzisha duka, haujaanzisha kwa sababu pesa imepungua na hauna.
Sawa sawa.
Utaanzisha duka, utaanza hilo duka, baadaye utakuja kuwa na maduka ya jumla yatakuwa ni matatu. Mojawapo ya duka lako la jumla litakuwa Chalinze.
Amina.
Ya, Mungu akubariki. Tuonane kanisani.
Sawa, basi nitakuja Jumamosi hii.
Asante, Mungu akubariki sana.
Nashukuru kiongozi.
Nakutakia maisha mema na usiwe na hasira wala usifuatilie chochote. Mungu amekuonyesha, kwa hiyo usianze kugombana na mtu wa aina yoyote ile. Sawa eh?
Amina mtumishi.
Asante. Nikutakie siku njema.
Amina.
Unaweza ukatuma sadaka yako kumwambia Mungu, naomba natuma sadaka hii kwenda kwa nabii, nitakapokwenda Roho wa Mungu anitendee, lakini pia usapoti huduma hii iendelee kuonekana, kwa kuwa wewe leo tumekuhudumia na wengine nao tuendelee kuwahudumia.
Amina kiongozi.
Ya, utakapotuma sadaka yako jina litakalotokea ni Gonjo Bita.
Sawa.
Mungu akubariki sana. Ukituma sadaka yako nitaiona na nitakutumia, nitakupigia kukushukuru.
Haya.
Asante sana.